Wakenya wametoa hasira zao dhidi ya wabunge na maafisa wa umma wanaounga mkono mswada wa tata wa fedha wa mwaka 2024. Wiki hii maeneo ya umma yamechacha moto dhidi ya viongozi hao, huku wananchi wakiwazomea na kuwanyima hadhira, wakiwashutumu kwa kuwasaliti Wakenya ambao wamelemewa na mzigo mzito wa ushuru. Mwanahabari wetu wa siasa Vincent Oduor anaarifu zaidi.
Value added tax.
Wiki hii wanasiasa na viongozi wa umma kadhaa walijipata taabani kwenye maeneo ya umma kutokana na uamuzi wao wa kuunga mkono mswada huo. Waziri wa michezo na masuala ya vijana Ababu Namwamba alizomewa katika mkahawa wa Carnivore alipopewa fursa ya kuiongelesha hadhira iliyofika kumwomboleza mchekeshaji Fred Omondi, akaishia kujiongelesha.
Na ikija tena Jumanne nitapiga tena yes.
Na mbunge wa Lamu Mashariki Ruweida Obo katika jukwaa la viongozi wa Pwani alizomewa wazi kwa kujinata kuwa aliidhinisha ripoti ya mswada huo bungeni. Naye mbunge wa Dagoretti Kusini John Kiarie alifurushwa mazishini. Wananchi sehemu tofauti nchini wameapa kuwabandua afisini wabunge waliounga mkono mswada huo.
Tulishikwa na ghadhabu kwa sababu tulikuwa tunatarajia mtatutetea venye mlikuwa mnatuambia ama vile mlikuwa mnatuambia wakati mlikuwa mnatuomba kura, lakini mumeenda huko bunge mumetugeuka.
Kama youths basi saizi hatuna, tumesoma lakini hatuna wera like kazi yenye uko tunayo ya mikorofia.
Hata hivyo, kwenye mitandao ya kijamii wananchi waliwazomea viongozi na kuwashutumu kwa kutojali maslahi ya wananchi, huku wakiwanyima viongozi hao fursa ya kuongea katika mikutano ya umma katika mitandao ya kijamii. Gavana wa Trans Nzoia George Natembeya amewakashifu viongozi wanaounga mkono mswada huo.
Wale ambao labda wako na akili finyu wanafikiri kwamba ukosoa finance bill tunapiga president. Hapana. Tunasema kama finance bill ni mbaya, ni mbaya kwa sababu tunaona vile wananchi hapa chini wanahangaika. Mimi naona wabunge kwa wanasema yes yes. Mtu anasema yes kwa finance bill ambayo inaongeza ushuru na anacheka. He's laughing. Kuna watu watatoka hapa akienda nyumbani, mama mwenyewe anaomba Mungu ampatie unga tu. Unga apige ugali ili atengeneze maji na chumvi watoto wakule sasa. That is the reality.
Baadhi ya wabunge waliounga mkono mswada huo wamelazimika kuziepuka afisi zao katika maeneo bunge yao, kadhalika kuepuka mikutano ya umma. Vincent Oduor, NTV.